Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Milele nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Father, we bless you, Jesus.
Baba, tunalihimidi jina lako Yesu, tunalitukuza jina lako asubuhi.
We glorify your name this morning. Thank you for your faithfulness.
Asante kwa uaminifu wako,
Thank you for your loving kindness.
asante kwa upendo wako wa ajabu,
Thank you for having watched over us in the past week.
asante kwa kutulinda juma lililopita,
Thank you for meeting our needs
asante kwa kukutana na mahitaji yetu na kuyalinda maisha yetu.
and watching over our lives. We come to you this morning with a grateful heart
Twaja kwako asubuhi hii na moyo uliojaa shukrani, maana tumeuona uaminifu wako,
because we have seen your faithfulness. We have seen your kindness.
tumeona wema wako,
You have seen you work in our lives, my Father.
tumekuona ukitenda katika maisha yetu Yesu.
We lift you and praise you and glorify your name.
Tunakuinua, tunakusifu na kulitukuza jina lako.
Thank you for the blessing of children.
Asante kwa baraka ya watoto.
We lift up all our children before you.
Tunawainua watoto wetu wote mbele zako.
We pray for each one of them.
Twaombea kila mmoja wao, twaombea hekima,
We pray for wisdom, understanding in their life.
kuelewa maishani mwao.
We pray as they are growing up, the fear of God will be their portion,
Twaomba wanapoendelea kukua kwamba kicho cha Mungu kitakuwa ni sehemu ya maisha yao, kwamba hawatapotea, hawatakuwa waovu.
that they will not be wayward. They will not become wicked. We pray that, Lord, may you hold our children's hand.
Tunaomba kwamba Bwana, hebu washike watoto wetu mkono,
The Lord, the enemy will not deceive them and mislead them.
ya kwamba Bwana adui hata wadanganya na kuwapotosha.
Deliver them from friends that may want to mislead them.
Wakomboe toka kwa marafiki wanaotaka kuwapotosha, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. As they are taught the word, give their teachers the grace and the strength.
Wanapofunzwa neno, wape walimu wao neema na nguvu.
We give you praise.
Twakupa sifa.
Teach us again in this service.
Tufunze mara tena katika ibada hii.
Open our eyes, Holy Spirit,
Yafumbue macho yetu Roho Mtakatifu.
Grant us understanding of the truth.
Tupe uelewa wa ukweli.
May your word transform us.
Acha neno lako litubadilishe.
We give you praise and we give you glory.
Twakupa sifa na twakupa utukufu.
In Jesus' mighty name we pray and believe.
Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Let's clap our hands and give a shout of triumph.
Piga makofi
A shout, a shout, a shout of triumph. Walk around and welcome 2-3 people. Tell them you're welcome so much in this service in Jesus' name.
tembea, wakaribisha watu wawili watatu kuyatambua maono yako.
Realization. We'll go to Habakkuk. We'll read that verse again.
Tutakwenda katika kitabu cha Habakuki, tutasoma ule mstari mara tena.
Habakkuk chapter 2.
Habakuki sura ya 2.
So let's go straight right there.
Kwa hivyo tufululize hadi kule.
Habakkuk 2.
Habakuki sura ya 2.
We see and remind ourselves what Habakkuk is saying.
Tuone na tujikumbushe ni nini Habakuki anakisema.
So if you're writing, write vision realization.
Iwapo unaandika basi andika kutambua maono.
Under that,
Chini ya hiyo mada
running with a vision.
andika kukimbia na maono.
Running with a vision.
Kukimbia na maono.
Habakkuk chapter 2, verse 2 and 3, it says, the Lord answered me and said, write the vision, make it plain on tablets, that he may run who reads it. For the vision is yet for an appointed time, and at the end it will speak, it will not lie. Though it tarries, wait for it, because it will surely come, it will not tarry.
Kiswahili Habakuki 2:2-3 inasema hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.
Now, Habakkuk is one of the prophets that God raised.
Habakuki ni mojawapo wale manabii ambao Mungu aliwainua,
And God speaks to him this message.
na Mungu ananena naye ujumbe huu.
There are things God is telling Habakkuk that are also relevant to us.
Na yapo mambo Mungu anamweleza Habakuki ambayo ni muhimu sana hata kwetu.
Before God spoke to Habakkuk this message, Habakkuk was observing what was going on around in the country, and Habakkuk was not amused.
Kabla Mungu kunena naye Habakuki mambo haya, Habakuki alikuwa anachunguza mambo yaliyokuwa yakiendelea kwenye taifa na hakushangazwa alipoambiwa haya.
Habakkuk watched and saw how oppression was growing,
Habakuki alitazama na kuona namna vile uovu ulikuwa ukiendeshwa,
how people were being oppressed either by the government or by other people.
namna vile watu walikuwa wanadhulumiwa labda na serikali ama na watu wengine.
There was a lot of injustice going on in the country.
Kulikuwepo kutotenda haki kwingi sana ama dhuluma nyingi katika taifa,
Levels of poverty was growing.
na viwango vya umaskini vikawa vinaongezeka,
And many other things that were not good were going on.
na vitu vingine vingi visivyo vizuri vilikuwa vikiendelea.
Even the righteous were getting affected.
Hata wenye haki walikuwa wanaathirika.
And Habakkuk was just wondering, what am I seeing? What is this that is going on?
Na Habakuki alikuwa tu anashangaa akijiuliza, nini kinaendelea? Kwani naona nini?
And God begins to speak to him.
Na Mungu akaanza kusema naye.
In the midst of what he was seeing happening that were not good, he heard the voice of God.
Katikati ya yale mambo mabaya aliyokuwa akiyaona yakiendelea, Mungu alisema naye.
God speaks to him and he tells him, Habakkuk, my servant, write the vision down.
Mungu ananena naye, anamwambia kwamba Habakuki mtumishi wangu, wewe andika chini maono yako.
Make that vision so plain or so simple on tablets.
Ifanye wazi ama rahisi sana kwa kuiandika chini kwenye vibao.
Because that vision needs somebody who can read it and then run with it.
Manake maono ama njozi hiyo inataka atakayesoma na kisha aendeleze.
Because the vision has a timeline or has time.
Manake maono ama njozi yana muda maalum.
And this vision will speak just at the right time. It will not lie and it will come to pass.
Na haya maono yatasema tu kwa wakati maalum, hayatasema uongo, yatakuja timia.
Now, in making sure that the vision you have is realized, we need to learn how we can run with it.
Ndiposa tupate kuyafanya maono tulionayo yapate kutimia, tunastahili kujifunza namna ya kukimbia nayo.
And because some of you are not with me in the first service, allow me to recap some of the things I shared.
Na kwa vile baadhi yenu hamkuwa nami katika ibada ya kwanza, niruhusu basi nipitie kiufupi yale nilisema.
I said to realize a vision and to run with a vision, you need to know and understand that vision.
Nilisema ndiposa upate kutimiza ama kugundua na kukimbia na maono. Kwanza nilisema kwamba ni sharti uyaelewe yale maono.
You know the vision, you understand the vision.
Yajue maono, yaelewe maono.
When you know something, you understand something, it is easy to run with it.
Wakati umekijua kitu na ukakielewa, ni rahisi sana ukasonga nacho mbele ama ukaeleza wengine.
Secondly, we say for us to run with a vision, we need to plan and prepare for that vision.
Pili, tulisema diposa tupate kuendeleza ama kusonga na hayo maono, ni lazima tuyaandike.
We need to plan and prepare.
Kumradhi, lazima tupange na tujiandae.
You plan and prepare for the vision.
Tupange na tujiandalie yale maono.
Thirdly, we said we need to believe in the vision, and if the vision is not yours, believe in the vision bearer.
Na tukasema kwamba pia unastahili kuamini katika yale maono yako, na iwapo maono si yako, basi amini katika yule mbeba maono.
Because when you don't believe in a vision, that vision will never come to pass.
Manake usipoamini katika yale maono hayatapata kutimia.
A vision can be personal, as we said.
Maono yaweza kuwa ya binafsi namna vile tulisema,
A vision can be family.
yaweza kuwa pia ya familia,
A vision can be for your career or your business.
yaweza pia kuwa ya ajira yako ama biashara yako.
The vision can be for the church. Like here, we have the vision of this church.
Maono pia yaweza kuwa ya kanisa, kama vile hapa tuna maono ya kanisa hili.
I thank God last Sunday our visitors was challenging us how we can stand with the vision of this church.
Namshukuru Mungu kwa vile mgeni wetu Jumapili iliyopita alikuwa anatueleza namna vile tunastahili kusimama na maono ya kanisa hili.
You need to believe in the vision.
Tunastahili kuamini katika maono,
If other people don't believe your vision, you who is the one carrying the vision, you need to believe it.
ya kwamba iwapo watu wengine hawatoamini katika maono yako, wewe unayeyabeba yale maono unastahili kuyaamini.
Because your believing will help you pursue the vision.
Maanake kuamini kwako kutakusaidia uyafuatilie yale maono.
Your believing in the vision will help you trust God for the vision to come to pass.
Kuamini kwako katika yale maono kutasababisha Mungu apate ama kutenda katika yale maono.
Next, we say you need to keep renewing your strength.
Nyingine tulisema unastahili kuendelea kufanya upya nguvu zako.
Big visions take long before they come to pass.
Maono makubwa huchukua muda mrefu kabla yaje kutimia.
And for you to go to a long journey, you need strength.
Na ndiposa ukapate kuenenda katika safari ndefu unahitaji nguvu.
If not, you get discouraged, you faint, and you quit.
Kama sivyo utakata tamaa, utachoka na utaacha.
That's why a person needs to learn how to renew their strength while they are running with a vision.
Ndio maana mtu anastahili kufanya upya nguvu zake wakati anasonga na maono.
Our strength is renewed when we learn to wait upon God.
Nguvu zetu zinafanywa upya wakati tunajifunza kumngojea Bwana.
Strength renewal is as a result of learning the secret of waiting upon God.
Kufanywa upya katika nguvu zetu ni mojawapo tu ya ishara kwamba wewe umejifunza kumngojea Mungu.
Because all of us, one time you find your strength is going down.
Manake kila mmoja wetu angalau mara moja au mbili unapata kwamba nguvu zako zinadidimia.
You begin to faint.
Unaanza kuchoka.
Isaiah says this in chapter 40.
Isaiah anasema hivi katika sura ya 44.
Chapter 40, verse 31.
Sura ya 44 mstari wa 31.
He says, but those who wait on the Lord shall renew their strength. Their strength. The ones who are waiting, they are the ones who renew their strength. They shall mount up with the wings like an eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Isaiah 40, verse 31.
Bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Eagles have learned to fly above limitations.
Tai wamejifunza kupaa juu ya vizingiti.
And when eagles, they realize they are getting old, they take some time, they go and hide to renew their strength.
Na wakati tai wanagundua kwamba wanaanza kuzeeka, wanakwenda mafichoni, na kule mafichoni wanaanza kujifanya upya.
When they have gone to hide, they pluck off the old feathers.
Wanapokwenda kule kujificha, wanaanza kung'oa manyoya yao mazee ama ya uzeeni.
They hit their beak on the rock until the covering outside comes out.
Wanagonga midomo yao kwenye mawe ama miamba hadi ile ngozi ya juu itoke.
They strip off part of their nails. They strip it off.
Ama zile kucha zao pia wanazing'oa-ng'oa.
And they stay there for some time as the new feathers come on, new beak comes on, and new nails comes on, or claws.
Na wanakaa pale kwa muda hadi wamee kucha, wamee manyoya na pia wamee ile midomo.
When the eagle leaves that place, the eagle is new.
Wakati tai anaondoka pale, sasa huyu tai ni mpya kabisa, yani amekuwa mchanga.
The eagle can fly very fast and very high.
Sasa anaweza akapaa kwa kasi na juu zaidi.
Eagles have learned how to renew their strength.
Na kwa hivyo tai wamejifunza namna ya kufanya upya nguvu zao.
You and me, in pursuing a vision, you should learn how to renew your strength.
Wewe na mimi katika kufuatilia maono yetu lazima tujifunze namna ya kufanya upya nguvu zetu.
And we have been told, in renewing your strength, you wait on God.
Na tumeelezwa kwamba katika kufanya upya nguvu zako wewe unastahili kumngojea Bwana.
I have taught this before, but let me refresh your memory.
Nimefunza haya siku zilizopita, wacha nirudie tu.
How do you renew your strength?
Utafanya vipi upya nguvu zako?
When you realize you are fainting, you are getting tired, you are getting discouraged, you are going down, how do you renew your strength so that you mount up?
Ukigundua kwamba umekata tamaa, umeshushika, unarudi chini, unaachia vitu, unaachana navyo, ni vipi utakavyofanya upya nguvu zako?
Number one,
Nambari ya kwanza,
we renew our strength in waiting in God in seasons of personal prayer.
tunafanya upya nguvu zetu kwa kumngojea Bwana katika siku zetu za maombi.
You set aside time and you begin to seek God in prayer.
Unatenga muda wako wewe na Mungu uanze kumtafuta Mungu.
And while you are praying, you are also, number two, you are meditating on scripture.
Na wakati unaomba, nambari ya pili, unatafakari kwa maandiko.
You have your Bible with you, you have a book with you, you have a pen with you. As you are praying, you are also meditating on scripture. And the things God is telling you, you are writing them.
Wewe una Biblia, una daftari, una kalamu. Wakati unaomba ukitafakari yale mambo Mungu anakueleza, unayanakili chini.
Because while you are praying and meditating, God will speak to you.
Manake wakati ule unaomba na kutafakari, Mungu atanena nawe.
He will speak to you.
Atanena nawe.
And many times what God will tell you, there are things that will inspire you and strengthen you.
Na wakati mwingi yale mambo ambayo Mungu atakueleza atakutia nguvu na atakuhimiza.
Because you are praying, you are gathering strength.
Na kwa sababu unaomba, basi unakusanya nguvu.
A believer gathers strength in the place of prayer.
Mwaminiyo yeyote anatafuta nguvu ama anakusanya nguvu mahala pa maombi.
Look at the neighbor, tell him, you need to know how to gather strength.
Angalie jirani, mwambie unastahili kujifunza namna ya kukusanya nguvu.
Talk to them, tell them, you need to know how to gather strength.
Mwambie unastahili kujifunza namna ya kukusanya nguvu.
We gather strength in prayer,
Tunakusanya nguvu kupitia maombi, si kwa kula sima.
not eating ugali. We gather strength in prayer.
Tunakusanya nguvu katika maombi.
We gather strength while we are meditating on scripture.
Tunakusanya nguvu wakati tunapitia na kutafakari maandiko.
So you pray, you are gathering spiritual strength.
Kwa hivyo unaomba, wewe unakusanya nguvu za kiroho.
You are meditating on the word, you are gathering spiritual strength.
Unalitafakari neno, basi unakusanya nguvu za kiroho.
Beside praying, you are meditating
Kando na kuomba, wewe unatafakari
and you are worshiping.
na pia unaabudu.
As you worship, you learn to listen to God.
Wakati unaabudu, unajifunza kumsikiliza Mungu.
You listen.
Unasikiliza.
Why listen?
Kwa nini usikize?
Because you want to hear what God will tell you while you're waiting on Him.
Maanake unataka kusikiliza Mungu anakueleza nini wakati ule unamngojea.
What are the keys of hearing when God is speaking to you?
Je, vigezo vipi vya kukusaidia kusikiliza wakati Mungu ananena nawe?
Be sure I did teach this in the morning. What are the keys of hearing when God is speaking to you?
Ni vigezo vipi vya kuzingatia kusikiliza wakati Mungu ananena nawe?
A, meet with the Lord regularly
A, kutana na Mungu kila mara,
in a special place of prayer.
mahali pa kipekee pa maombi.
Habakkuk says, I will stand my watch.
Habakuki anasema kwamba nitaendelea kukutazamia,
I will stand my watch. I'll be a place where I'll be watching. I'll be in a place where I'll be watching.
nitakuwa mahali ambapo nitakuwa na kungojea.
Have a place where you meet God regularly.
Ba ni kwamba kuwa na sehemu maalum ambapo unakutana na Mungu kila mara.
You know, when you keep talking to someone, it is easy to know their voice.
Wajua, wakati unazungumza na mtu kila mara ni rahisi sana kutambua sauti yake.
On Friday, I had gone for Kesha, the Vichemo Kesha, and a friend was talking outside the church,
Ijumaa nilikwenda kwenye mkesha wa Vichemo na rafiki yangu akawa anazungumza nje ya kanisa, mmoja wao wa wachungaji.
one of the pastors. And then he comes in where I was.
Akaja mahali nilikuwa.
I greeted him. I told him, I knew you are coming because I heard you outside.
Nikamweleza kwamba nilijua unaingia hapa ndani, manake nilikusikiza ukiwa pale nje.
And I love the way he answered.
Na nilipenda vile alijibu.
It is good you know my voice. Even in darkness you will know me.
Akaniambia ni vema waifahamu sauti yangu, hata katika giza utanitambua.
If you talk every time with someone, you can easily identify their voice.
Ukiongea na mtu kila mara itakuwa rahisi sana kwako kutambua sauti yake.
Meeting with God regularly helps you to know when God is saying something.
Kukutana na Mungu kila mara inakusaidia upate kutambua wakati ule anasema kitu.
It helps you to differentiate between His voice and other voices.
Inakusaidia kutofautisha kati ya sauti yake na sauti zingine.
So meet God regularly.
Kwa hivyo kutana na Mungu kila mara.
Number two, what can help you here?
Nambari ya pili, nini kitakusaidia umsikize Mungu?
Look forward for God to speak to you.
Uwe unatazamia Mungu anene nawe.
Look forward that when you are going there, God is going to speak to you.
Tazamia kwamba wakati utakwenda mahala pako pa kipekee pa kuomba, Mungu atanena nawe.
He will speak to you.
Atanena nawe.
Number three,
Nambari ya tatu,
listen for the word the Lord will tell you.
wewe sikiliza lile neno ambalo Mungu atakueleza.
Because while you are waiting on Him and you are focused on Him, He will speak to you.
Kwa sababu wakati ule unamsubiria ama unamngojea na umekuwa makini sana, atasema nawe.
Listen to Him.
Kwa hivyo msikilize.
Listen to the word He's going to speak to you while you're meditating in the scriptures.
Sikiliza lile neno ambalo anakwenda kunena nao wakati unatafakari kuhusu maandiko.
While you're worshiping, listen to Him.
Wakati pia unaabudu, wewe msikilize.
He will speak to you.
Atanena nawe.
Because God speaks.
Kwa sababu Mungu hunena.
Number four, write what He speaks to you.
Ya nne, nakili kile anachokueleza.
Write it down.
Nakili chini.
People waste what they hear from God because they don't write down what God is talking to them.
Watu hupoteza sana kile Mungu ananena nao kwa sababu huwa hawanakili chini Mungu anachokisema.
That's why Habakkuk was told, write the vision down. The things I'm going to reveal to you, write them down.
Ndio maana Habakuki Mungu akamwambia kwamba nakili chini ile njozi ama kile ambacho nakwenda kukuambia kinakili chini, ama maono yanakili chini.
Because what I'm revealing to you may not happen today, but one time they will happen. So you need to write even for reference.
Manake ninachokufunulia leo huenda kisitendeke sasa hivi, kitachukua muda lakini kitakuja kutendeka. Kwa hivyo ni vema ukiandika.
You need to write so that you can refresh yourself every time the moment you read.
Unastahili kuandika ili kila wakati ufanyie upya mawazo yako wakati unasoma.
You need to write because you need to be praying over it before it happens.
Unastahili kunakili ama kuandika, maanake unastahili kuiombea kila wakati hadi itakapotendeka.
So in hearing God, write down what God is telling you.
Kwa hivyo katika kumsikiliza Mungu nakili chini kile anakueleza.
Amen.
Amina.
And then wait for God to bring to pass what you are hearing from Him.
Na pia basi subiria Mungu afanye kile ambacho unamwaminia ama unakisikiliza kikuje kutimia.
Wait for Him.
Msubirie.
In other words, keep praying over what God has spoken to you.
Kwa maneno mengine, endelea kuombea kile Mungu amenena nawe.
Keep praying over it.
Endelea kukiombea.
Because when God speaks, what He says may not happen today, it may happen after some time.
Manake Mungu anaponena, huenda kile amekinena kisitendeke leo hii na kikatendeka baada ya muda fulani.
There are things God speaks and they happen right away. There are some things God speaks, they are for the future.
Vipo vitu ambavyo Mungu hunena vikatokea wakati huo huo, ila kuna vile ambavyo ni vya siku za usoni,
And especially when it comes to a vision.
hasa kabisa ijapo katika maono ama njozi.
So keep renewing your strength
Kwa hivyo endelea kufanya upya nguvu zako
by worship, by prayer, by meditation.
kwa kuabudu, Kwa kuomba na kutafakari.
Renew your strength by resting.
Fanya upya nguvu zako kwa kupumzika.
Amen.
Amina.
And then develop patience and endurance while you are running with the vision.
Na pia upate kuwa na tabia ya subira na uvumilivu wakati huo wa kumsikiliza Mungu.
Visions need patience. Visions need perseverance. Vision needs endurance.
Maono yanahitaji subira, yanahitaji uvumilivu na yanahitaji watu wasiochoka haraka.
If you are not ready to be patient, you are not ready to endure, you will not see the vision happen.
Iwapo hauko tayari kusubiri, hauko tayari kuvumilia, hutopata kufikia maono yako.
Next,
Inayofuata,
learn how to protect your vision.
jifunze namna ya kulinda maono yako.
And I'll bring back what I've just said on this point.
Na nitarudisha tu kile ama nitarudia tu kile ambacho nimekisema kwenye hiyo hoja.
Protect your vision from abortion and from miscarriage.
Kalinde maono yako kutokana na kuavika.
Abortion and miscarriage. Those are two different words.
Yalinde maono yako yasije kuavika ama yasije ule ujauzito wa mimba ukapotea.
Kutoka. Kutoka. Miscarriage ni kutoka. Mimba ilitoka. Asante Yesu. Kuavya ni abortion. Oh, hallelujah. Amen. So protect your vision from abortion and from miscarriage.
Kwa hivyo ukalinde maono yako yasipate kuavika na pia mimba ile isije ikatoka.
Impatience aborts a vision. Write that down. Impatience aborts a vision.
Nakili kwamba kukosa subra huavya maono.
When we become impatient, along the line, the vision will be aborted or the vision will be miscarried.
Unapokosa subra, wakati huo huo ukiendelea, maono yako yataavika.
How do we protect a vision so that it is not aborted and is not miscarried?
Je, twayalinda vipi maono yetu ili yasipate kuavika ama mimba ya yale maono ikatoka?
I have a number of things.
Nina vitu kadhaa.
Not the following.
Nakili yafuatayo.
How to protect either a personal vision, a family vision, a career vision, a church vision.
Namna ya kulinda maono binafsi, maono ya ajira, maono ya biashara, maono ya familia ama ya kanisa.
Number one, we protect a vision by consistent prayer.
Nambari ya kwanza, tunayalinda maono yetu kwa maombi ya kila mara.
Prayer is a means of protecting things.
Maombi ni njia mojawapo ya kuvilinda vitu.
One way we protect things is praying for those things.
Njia mojawapo tunavilinda vitu ni kuviombea.
When we pray for the vision, you are protecting the vision.
Wakati unaombea maono, unayalinda hayo maono.
Because in prayer, you fight things that want to attack your vision.
Ni kwa sababu katika maombi unapigana na vitu ambavyo vinataka kuzuilia yale maono.
In prayer, you fight things that wants you to abort that vision.
Katika maombi unapigana na vitu ambavyo vinataka yale maono yako yaavike.
In prayer, you fight things that want to delay the vision.
Katika maombi unapigana na vitu ambavyo vinataka kuchelewesha yale maono.
That's why in protecting your vision, engage prayer.
Ndio maana katika kuyalinda maono ya kwako, basi husisha maombi.
Secondly, how do you protect your vision?
Pili, utalinda vipi maono yako?
We protect our vision through sustained faith in God.
Tunayalinda maono yetu kupitia imani ambayo imekuwa thabiti kwa Mungu.
Faith is a shield.
Imani ni nguzo.
Ephesians chapter 6.
Waefeso 6.
Faith is a shield.
O, imani ni ngao, si nguzo.
Make sure you say what I'm saying so that they don't get another message that I'm not saying. Ephesians chapter 6.
Waefeso sura ya 6.
Are we in Ephesians?
Tumefika kitabu cha Waefeso.
Let me read the weapons and we shall get faith inside there. Chapter 6 from verse 15.
Wacha sura ya 6 kuanzia mstari wa 15.
It says, and having shod your feet with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith, with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Verse 16.
Swahili 16 inasema, zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Faith is both a weapon of attack and a weapon of protection. It's both.
Imani iko kuwili. Kwanza ni silaha ya kushambulia mtu katika vita, na pili ni silaha ya kujikinga katika vita.
We receive by faith, we fight by faith.
Kwamba tunapokea kwa imani na pia tunapiga vita kwa imani.
Please follow me, church. We fight by faith, we also receive by faith.
Tafadhali nifuateni kanisa. Kwamba tunapiga vita ama tunapigana vita kwa imani na pia tunapokea kwa imani.
While you are fighting, you need to protect yourself.
Wakati unapiga vita ama unapigana, unastahili pia kujikinga.
Because the enemy keeps on throwing fiery darts, fiery arrows to you.
Manake kila mara adui anarusha ile mishale ya moto ama vitu vinavyokushambulia kila wakati.
When you are fighting, spiritual fight,
Wakati unapigana vita vya kiroho,
the devil will throw a number of things to your heart and to your mind.
Ibilisi atatupa vitu vingi sana katika moyo wako na hata katika fikra ama akili zako.
One of them is fear.
Mojawapo ni hofu ama uoga.
Fear just comes.
Uoga unakujia tu, unaogopa kabisa.
You just get afraid. And you see, when we are afraid, we are not believing.
Na wajua wakati ule tumeogopa hatuamini,
And when we are believing, we are easily attacked.
na wakati tumekosa kuamini hivyo tunashambuliwa kwa urahisi sana.
So fear is an arrow.
Kwa hivyo uoga ni mshale.
Another arrow is doubt.
Mshale mwingine ni shaka.
Another arrow is unbelief.
Mshale mwingine ni kutoamini.
Those are arrows.
Hiyo ni mishale
The devil is throwing in your mind. The devil is throwing in your heart.
ambaye shetani ama ibilisi anatupa kwenye akili zako na kwenye moyo wako.
And he's throwing those things to attack you so that he paralyzes you.
Na anatupa ile mishale ama anakurushia ile mishale ili apate kukufanya uogope zaidi kisha kumalize.
So faith comes as a shield so that instead of doubting, you believe.
Kwa hivyo imani inakuja kama ngao ya kwamba pasi na kuogopa wewe sasa unashambuliwa.
Instead of fearing, you believe.
Badala ya kuogopa unaamini.
Instead of being anxious, because anxiety is not another arrow the devil throws at us. Anxiety just becomes anxious.
Wasiwasi pia ni silaha nyingine au mshale mwingine ambaye adui anaturushia. Unakuwa tena wasiwasi.
Worry is another arrow he throws on us.
Kule kuogopa kitakachotokea pia ni mshale mwingine.
Wasiwasi.
Wasiwasi.
Wasiwasi. Tunakuwa tuna wasiwasi. Haukuli. Unasema sina appetite. Kwa nini? Niko na wasiwasi.
Sasa unaona huyu mtoto atasoma. Mimi niko na wasiwasi. Mtihani nitapita. And the fellow is revising, but ako na wasiwasi, hii mtihani sioni kama nikipita.
Jamaa anadurusu lakini hajiamini kama atapasi mtihani.
That is an arrow is being thrown in your mind.
Huo ni mshale unatupwa tu kwenye akili zako.
And the devil is doing that with a reason.
Na Ibilisi anafanya hivyo na kusudi ama sababu.
So you use your faith to protect from worry, from anxiety, from fear, from doubt. You use your faith.
Kwa hivyo unatumia imani yako kujikinga dhidi ya uoga, wasiwasi, kutojiamini na kadhalika.
Faith now becomes a shield.
Sasa imani inafanyika ngao.
For us to see a vision come to pass, we must sustain our faith and keep on believing.
Ili tupate kuona maono yetu yanakuja kutimia, ni lazima tufanye imani yetu iendelee kuwa sawa, iwe imani thabiti.
For us to have that building built physically here, we must keep believing.
Ndiposa tuone hilo jengo limepata kujengeka mahali pale, ni lazima tuwe na imani ambayo ni ya nguvu.
For us to have the things we are believing God for in this place, we must keep believing.
Ili tupate vile vitu ambavyo tunaaminia Mungu atendee mahali hapa, lazima tuendelee kuamini Mungu.
Faith sees the bigness of God and how God has everything.
Imani huona ukuu wa Mungu na namna vile Mungu anatenda mambo.
Faith does not see lack. Faith sees abundance.
Imani haioni ukosefu, ila inaona utele.
A man or a woman of faith sees abundance in the midst of lack.
Mwanamume au mwanamke wa imani huona utele katika kukosa,
And even when he speaks, he speaks faith.
na hata wakati anatamka ananena imani.
So protect your vision with sustained faith in God.
Kwa hivyo kalinde maono yako kwa ile imani ambayo inaendelezwa na imejikita kwa Mungu.
The devil will be coming every time to attack you, to attack your faith,
Shetani kila mara atakuja kushambulia na kushambulia imani yako.
telling you this thing cannot happen.
Mwambie kwamba hii, akikwambia kwamba hii haiwezi tendeka, anakuambia hii haiwezi tendeka.
This thing cannot happen. Are you sure this thing can happen?
Wewe una uhakika itafanyika?
Are you sure you can do this?
Una uhakika unaweza fanya hii?
Are you sure you can achieve this?
Una uhakika utafika hapa?
You need to keep believing. Don't give in to those arrows the devil is throwing in your heart.
Unastahili kuendelea kuamini, usikubaliane na ile mishale ambayo adui anakutupia.
Amen.
Amina.
Tell your neighbor, protect your faith.
Mwambie jirani, linda imani yako.
Hallelujah.
Amina.
That's why keep feeding your faith to strengthen your faith.
Ndio maana unastahili kuendelea kulisha imani yako ili ipate kuwa imara.
Amen.
Amina.
Feed it to grow it.
Ilishe ipate kukua.
Number two, or number three, how do you protect your vision?
Ya pili ama ya tatu. Je, walinda vipi maono yako?
Number one, we said we need to keep praying.
Ya kwanza tulisema unaendelea kuomba.
Number two, you keep believing or you sustaining your faith.
Ya pili tunasema kwamba unaendelea kuamini ama unalinda kwa imani yako thabiti.
Next, renew your hope in Christ.
Tatu ni kwamba fanya upya tumaini lako kwa Kristo.
Hope makes you to keep moving beside obstacles.
Tumaini hukufanya uendelee kusonga mbele pale ambapo pana vizingiti ama vizuizi.
Have hope that this vision will come to pass.
Kuwa na tumaini ya kwamba haya maono yatakuja timia.
Next, how do you protect your vision?
Pili, unalinda vipi maono yako? Nyingine inayofuata kumradhi.
By renewing your mind always.
Kwa kufanya upya akili zako kila mara.
You renew your mind. Romans chapter 12 verse 2. You renew your mind always.
Warumi 12:2 ya kwamba unafanya upya akili zako kila mara, ama mawazo.
You renew your mind because the devil tries to throw things in your mind that makes you see that this thing is impossible.
Unafanya upya akili zako, manake kila mara adui anarusha mishale ya kutowezekana katika akili zako.
So you renew your mind while you are meditating on scripture.
Kwa hivyo unafanya upya akili zako wakati unatafakari kuhusu maandiko.
Love the word.
Penda neno,
Treasure the word.
lithamini neno,
Have time with the word.
pata muda wako mzuri na neno, soma ama jifunze, tafakari kulihusu neno.
Study it. Meditate on it. That word will change your thinking.
Hilo neno litabadili mawazo yako,
It will make you have a freshness of mind.
itakufanya uwe na ule ubichi wa akili,
It will give you a mindset that is of God,
itakupa zile fikra ambazo ni za kiungu ama ni za Mungu.
where God sees everything is possible.
Pale ambapo Mungu anaona kila kitu kwamba kinawezekana.
So protect your vision as you renew your mind.
Kwa hivyo linda maono yako wakati ule unafanya upya fikra zako.
Next, how do you protect your vision?
Inayofuata, unalinda vipi maono yako?
By confronting procrastination.
Kwa kukabiliana na kuahirisha ahirisha mambo.
Confronting procrastination.
Kwa kukabiliana na kuahirisha ahirisha mambo.
As long as you are procrastinating, you are delaying the vision.
Mradi tu wewe unaahirisha ahirisha, basi unachelewesha maono.
Vision needs us to be sharp in our thinking and in our acting.
Maono yanatuhitaji sisi tuwe watu ambao ni wa haraka sana na makini katika mawazo yetu,
And especially a big vision.
hasa iwapo maono yale ni makubwa.
It needs people that are sharp in their thinking and quick in their action.
Inahitaji watu ambao wanawaza kwa haraka sana na wanatenda kwa wepesi.
When you are sharp in your thinking and quick in your action, you accelerate the fulfillment of the vision.
Wakati wewe unawaza kwa haraka na unatenda pia kwa haraka, basi unapea kule kutimizwa kwa yale maono wepesi wa kutendeka.
Write that down. Quick thinking, sharp thinking and quick action accelerates the fulfillment of a vision.
Andika kwamba kufikiri kwa haraka na kutenda kwa haraka hufanya maono yatimie kwa haraka.
But when we are dull in our thinking and we don't act very fast, we cause the vision to delay for more years before it can come to pass.
Lakini tukiwa watu wazembe katika kufikiri na wanaofanya polepole kwa kujikokota, tunachelewesha maono yetu hayo kuja kutimia.
Learn to do today about the vision what needs to be done today.
Jifunze kufanya leo kwa maono yako kile kinastahili kufanyika leo.
Every step you take in a vision, it's you're growing closer to the vision fulfilled.
Kila hatua uichukuayo katika maono yako, unasonga karibu na kutimia kwa yale maono.
So refuse this thing that many times we have to postpone things, to postpone, we postpone, we postpone. Eventually, we will not do it.
Basi kataa ile hali ambapo kila mara tunahairisha, tunasema tutafanya baadaye, tutafanya baadaye, hatimaye hatufanyi.
Next, guard your mouth.
Inayofuata, ukinge ama kinga kinywa chako.
Guard your mouth.
Kinga kinywa chako.
Pastor, why should I guard my mouth as a way of protecting my vision?
Mchungaji, mbona nipate kukinga kinywa changu kama namna ya kuyalinda maono yangu?
Our mouth
Vinywa vyetu
is a tool of either enhancing our vision or aborting our vision.
ni silaha aidha ya kufanikisha maono yetu ama kuavya maono yetu.
Many visions have been aborted by people's mouths.
Maono mengi sana yameavika ama yameavika kwa sababu tu ya vinywa vyetu.
Carelessness in speech makes a vision either to be aborted or miscarried.
Kutojali unachokisema hukufanya maono yako yaavike ama mimba ya maono yako itoke.
Why?
Kwa nini?
I said in the morning, let me say it in this service, words carry spirits.
Nilisema katika ibada ya asubuhi, acha nirudie kwamba maneno yanabeba maroho.
Tell somebody, words carry spirits.
Mwambie mtu ya kwamba maneno hubeba maroho.
Talk to someone, tell them words carry spirits.
Maneno hubeba roho ama maroho.
People are not talking. Tell somebody, words carry spirits.
Mwambie mtu kwamba maneno hubeba maroho.
John chapter 6, verse 63.
Yohana Mtakatifu 6:63.
6:63, John.
Yohana Mtakatifu 6:63.
It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. Part B, the words that I speak to you, they are spirit and they have life.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Words carry spirits.
Maneno hubeba roho.
When words are spoken, spirits are released.
Wakati maneno yamesemwa ama kunenwa, roho huachiliwa.
When words are spoken, spirits are released.
Wakati maneno yamesemwa ama kunenwa, maroho huachiliwa.
Because inside words, there are spirits.
Manake katika maneno yapo yale maroho.
When you want to see your vision happen, you need to learn how to speak to your vision.
Wakati unataka maono yako yapate kutimia, ni lazima ujifunze namna ya kuyanenea ama kuzungumzia hayo maono.
You will not see a vision realized when you're talking negative and bad about the same vision.
Hutoona maono yako yakitimia wakati wewe unasema mambo mabaya kuhusu hayo maono.
As a church, we will not see the vision of JCC Luanda fulfilled if we are careless how we talk about the vision, talking so negative about it, and yet we want to see the vision realized.
Kama JCC ya Luanda hatutaona maono ya kanisa hili yakikuja kutimia iwapo hatujali tunavyotumia vinywa vyetu, tunasema tu maneno ovyo ovyo, hatutapata kuona.
Joining Sanballat and Tobias when they are saying wrong things about this place and you join them.
Unaunganika na Tobias
And the rest.
na wengine kusema vibaya kuhusu kanisa hili.
Learn how to speak concerning your vision.
Jifunze namna vile ya kuongea kuhusu maono yako, na nisikize.
And listen to me. If you are doing something in life, learn how to speak to that thing you are doing.
Iwapo kuna kitu unafanya katika maisha yako, jifunze namna ya kuzungumza na kile kitu.
If you are doing a business, learn how to grow your business also with words.
Iwapo unafanya biashara, jifunze kuikuza na kuiendeleza biashara yako kutumia maneno.
Using your words to grow your business beside other things you do.
Kutumia maneno kuikuza biashara yako kando na vile vitu vingine ama viambajengo vingine unavitumia.
Even when a day comes you have not sold, don't say, me, I see myself closing up.
Hata siku ikakamilika pasi na kuuza, usiseme sasa mimi naona kama nafunga duka langu.
Me, I don't see myself going on.
Asioni nikiendelea.
I see myself just going to sit at home.
Ninaona nikienda kukaa nyumbani tu.
No.
Hapana.
Use words to that business.
Tumia maneno katika ile biashara.
When other people come to speak negative about what you're doing, cancel it by speaking right to it.
Wakati watu wengine wanakuja kunena mambo mabaya kuhusu yale maono, wewe sambaratisha yale maono maneno, kumradhi.
Learn how to speak to your vision.
Jifunze namna ya kuzungumzia ama kunena na maono yako.
Release life to your vision with your mouth.
Achilia uzima kwa maono yako kwa kinywa chako.
Release prosperity to your vision with your mouth.
Achilia kuendelea ama kufanikiwa kwa maono yako kwa kinywa chako.
Speak to your vision.
Zungumza na maono yako.
Tap your neighbor like this, tell him you need to learn to speak to your vision.
Guza jirani namna hii, mwambie unastahili kujifunza kunena na maono yako.
You speak to it.
Unanena na maono.
You speak to it the word of God.
Unanena na maono yako neno la Mungu.
You speak to it your faith.
Unanena na maono yako imani.
So guard your mouth, because your mouth can either make the vision to continue and be realized, or your mouth can abort that vision or miscarry the vision.
Kwa hivyo kinga kinywa chako sana, maanake kinywa chako kinaweza kutumika kikafanya maono yako yakatimia, ama pia maono yako yakaavika, ama mimba ya maono yako ikatoka.
Words of fear, words of doubt, words of hopelessness are words that miscarry and abort a vision.
Maono ya kukosa tumaini.
Maneno. Maneno.
Kumradhi, maneno ya kukosa tumaini, maneno ya kuogopa, maneno ya kutoamini yanafanya maono yako yasijatimia.
So guard your mouth as you are talking about either the vision of the church, the vision of your family, your own vision, the vision of your career. Guard your mouth.
Kwa hivyo kinga kinywa chako sana wakati ule unanena ama unasema kitu kuhusu maono yako binafsi, maono ya ajira yako ama ujira wako, maono ya kanisa, maono ya familia na maono hata ya biashara yako. Kinga kinywa chako.
Joseph, because of lack of maturity, he brought unnecessary attack to his dream.
Yusufu kama tu alivyokuwa angali mchanga, alileta mashambulizi yasiyofaa kwa ndoto zake.
A 17-year-old boy wakes up one morning and calls the family and begins to tell them what he has dreamed.
Mvulana wa miaka 17 ama umri wa miaka 17 anaamka asubuhi moja, anasanya watu wa familia wote, anaanza kuwaeleza alichokiota.
I saw the sun, I saw the moon, I saw 11 stars bowing to me.
Anasema niliona jua, nikaona mbalamwezi, nikaona na nyota wengi ama nyota nyingi zote zikiniinamia.
And then the father says, young boy, what are you talking about?
Babake anasema, wewe kijana mdogo, unasema nini?
You know, when you're saying the sun, it is me.
Unajua unaposema jua ni mie.
When you're saying the moon is your mother.
Unaposema mbalamwezi mamako huyo.
When you're saying the 11 stars, they are your brothers.
Na wakati unasema nyota 11, hawa ni kaka zako hao.
You mean me and your mother and your brothers are going to bow to you?
Kwa hivyo unamaanisha mimi, mamako na kaka zako 11 tutakuinamia wewe?
You small boy, 17-year-old.
Wewe mvulana mdogo wewe, miaka tu 17.
And the boy says, I dreamt.
Mvulana anasema mimi niliota tu.
The brother say, that will not come to pass.
Kaka zake wanasema hiyo haitawahi tendeka.
He begins to be attacked.
Anaanza kushambuliwa
From the parents to the brothers.
tokea kwa wazazi hadi kwa kaka zake.
Lack of maturity.
Kukosa ukomavu,
Not knowing how to guard your mouth.
kutojua namna ya kukinga kinywa chako.
Some attacks can come to us because of not knowing how to guard your mouth.
Mashambulizi mengine yanaweza kutujia sisi kwa sababu ya kukosa kukinga vinywa vyetu.
Joseph was attacked.
Yusufu alishambuliwa.
If it was not by God's grace, that dream of Joseph could have been aborted.
Isingelikuwa tu ni neema ya Mungu, ya ile ndoto ya Yusufu ingeavika.
Guard your mouth.
Kinga kinywa chako.
Be wise while you're talking about the vision. Be wise.
Kuwa mwenye hekima wakati unazungumza kuhusu maono yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
On the same, let me add, learn how to speak faith-filled declarations over your vision.
Hapo acha niongeze pia kwamba jifunze kusema ama kufanya matangazo ama kutangaza maneno ambayo yamejaa imani.
Learn how to speak faith-filled declarations over your vision.
Jifunze namna ya kutamka ama kutangaza maneno ambayo yamejaa imani kwa maono yako.
Declarations done in faith catalyzes the vision.
Kule kufanya kutangaza maneno ambayo yamejaa imani hupeana uwepesi wa maono yako kutimia.
You see, a king rules by declaring and making decrees.
Wajua mfalme hutawala kwa kufanya kule kutangaza na pia kutoa amri.
A vision, we need to learn to declare to it Faith-filled words.
Kwa hivyo maono twastahili kujifunza namna ya kutangaza ama kuyatangazia maono yetu maneno ambayo yamejaa imani.
Because faith works through words.
Manake imani hufanya kazi kupitia maneno.
Write that down. Faith works through words that are spoken.
Andika kwamba imani hufanya kazi kupitia maneno ambayo yamesemwa.
To see faith work, you must speak words of faith.
Ndiposa uone imani imefanya kazi, ni lazima unene ama utamke maneno ya imani.
You can't close your mouth and you see faith work. You must open your mouth and speak words of faith.
Huwezi ukakifumba kinywa chako ukaona imani ikitendeka ama ikitenda kazi. Ni lazima ujifunze kutamka maneno ya imani.
When you are going through things, you need to open your mouth and speak words of faith.
Wakati unapitia mambo mbalimbali, lazima ujifunze kufungua kinywa chako na kusema maneno ya imani.
When there is danger around you, you need to speak words of faith.
Wakati hatari imekuzunguka, unastahili kunena maneno ya imani.
You don't keep quiet.
Usinyamaze.
When you keep quiet, what evil was to happen, it will happen.
Wakati unanyamaza, yale maovu ambayo yalistahili kutendeka yatatendeka tu.
Don't call your mother.
Usiite mama,
Speak words of faith.
wewe nena maneno ya imani.
Don't call your father.
Usimwite baba,
Speak words of faith first.
wewe nena maneno ya imani kwanza.
Two,
Pili,
faith works while you are taking obedient actions.
imani hufanya kazi wakati unachukua hatua za utiifu.
You speak words of faith.
Unatamka maneno ya imani
You take obedient actions.
na pia unachukua hatua za utiifu.
We will not see the vision come to pass until we take actions of faith.
Hatutayaona maono yetu yakijatimia hadi tutakapochukua hatua za utiifu.
Small steps of faith makes a big thing to be done.
Hatua fupi fupi za imani hufanya kitu kikubwa kikakuja kutendeka.
That's why in making a vision come to pass,
Ndio maana katika kuyafanya maono ya kujatimia,
speak words of faith concerning that vision.
nena maneno ya imani kuhusu yale maono.
Take steps, obedient steps, even if they are small steps, take them.
Chukua hatua za utiifu, hata kama ni hatua fupi fupi, zichukue tu.
I have a vision to have a big, nice saloon.
Nina maono ya kuwa na saluni kubwa ya kupendeza ama kifahari,
And chains of them, chains of them
na ziwe kadhaa
in different places.
sehemu mbalimbali.
I won't sit there and just saying, I'm going to have, I'm going to have.
Sitaketi pale niseme tu, nitakuwa na hizo saluni nyingi, hizo nitakuwa tunazo. Hapana.
Enda ununue kitu kimoja, hata vichana peke yake ya kuchana nywele. Enda tu ununue moja ya kuchana. Mtu akikuja mwambie, naona saluni yangu, saloons they are here. Na hii kichana, hii kichana is a sign, nitakuwa na saloons. They are not with me.
Hawako nami.
You people, please come to church.
Sema tu kichana ni saluni.
Hii kichana hii ni saloons nyingi. After that, enda ununue ile ya kufry the hair, ile ya kufry. Oh, asante Yesu. Ile ya kufry nywele.
Inaitwa blow dry machine.
Oh, asante. That is not my area. So, go and buy one.
Enda nunua blow dry moja.
Mtu akikuja mwambie, this a company. A company is here.
Ambie kampuni iko hapa.
They are not with me.
Hamko nami.
A company is here.
Kampuni iko hapa.
Na kitu moja. Wewe unasema kampuni na kitu moja. Blow dry machine. Mwambie yes. I see a company is here.
Mwambie naona makampuni hapa.
Why doing that?
Kwa nini unafanya hivi?
You are believing God for a chain of saloons.
Unamwamini Mungu kwa ajili ya saluni nyingi.
What you are believing God for, begin to take baby steps.
Unachomwamini Mungu kufanya, anza kuchukua hatua fupi fupi.
Don't sit around and say, I'm trusting God, I have a vision for this.
Begin to take baby steps.
Usiketi pale ukasema tu naaminia Mungu kwa hili, wewe anza kuchukua hatua fupi fupi.
And with the time, that vision that is so huge will come to pass.
Na baada ya muda yale maono ambayo ni makubwa sana yatakuja kutendeka.
Next, how do you protect your vision?
Inayofuata ni vipi unalinda maono yako?
By embracing integrity.
Kwa kukumbatia uadilifu.
Integrity.
Uadilifu.
Integrity is wholeness.
Uadilifu ni kuwa na ule utakatifu ama kuwa mtu mtakatifu ama mtu mtakatifu.
You are truthful.
Wewe mkweli, wewe mwazi, wewe huna ujanja, wewe huna usungura,
You are transparent. You are not crafty. You are not cunning. You are a straightforward person.
wewe ni mtu ambaye umenyooka.
That will protect your vision.
Hayo mambo yatalinda maono yako.
Next, how do you protect your vision?
Inayofuata ni vipi unalinda maono yako?
By creating sexual boundaries.
Kwa kujiwekea ama kujijengea mipaka ya maswala ya ngono.
You create them.
Unajenga mipaka.
Immorality is also an attack the devil can use to make somebody to abort or miscarry his vision.
Uasherati pia ni silaha ambayo ibilisi anaweza kutumia kufanya mtu akaavya maono yake.
Many great people with great visions have been brought down because of fornication, because of adultery, because of incest, because of bestiality, and such things.
Kwa sababu tu ya swala hilo la uasherati, basi watu wengi sana wenye nguvu, watu ambao walikuwa watumishi wa Mungu wamepata kuja kuanguka ama kuacha huduma kwa sababu ya hilo.
So great visions can be miscarried when we don't create boundaries in the areas of sex.
Kwa hivyo maono makubwa sana yanaweza kuwavika iwapo hatutojenga mipaka kwa swala hili la ngono.
When we are carefree and we are loose in that area, your vision can be miscarried, your vision can be aborted.
Wakati tumejiachia tu, yani hatuna vizuizi ama hatuna mipaka, tutapata kwamba maono yetu yataavika.
So put boundaries
Kwa hivyo weka mipaka.
and make sure, I told you one time, when you put a boundary, enforce it.
Na uhakikisha ya kwamba niliwahi kuambia kwamba wakati unaweka ule mpaka, hakikisha unaufanya ule mpaka uwe imara.
Enforce that boundary.
Imarisha ule mpaka.
That this boundary, nobody will pass it.
Sema kwamba huu mpaka hakuna mtu atauvuka.
No matter who the person is.
Haijalishi huyo mtu ni nani.
This boundary, if it's not my wife, it's not my husband, will not pass on this boundary.
Ya kwamba huu mpaka iwapo si mke wangu, si mume wangu, huyo mtu hatovuka hapa.
I will not allow anybody.
Sitamruhusu yeyote.
No matter who the person is.
Haijalishi huyo mtu ni nani.
This boundary must be kept.
Huu mpaka ni lazima uzingatiwe.
It will help you carry your vision until you deliver it.
Itakusaidia uyabebe maono yako hadi ya kuja kuzalika.
Is somebody in the house?
Je, mtu yupo kanisani?
Is somebody in the house?
Mtu yupo kanisani?
You need to protect your vision against things that wants you to abort it or to miscarry it.
Unastahili kukinga maono yako dhidi ya vile vitu ambavyo vinataka upate kuavya yale maono yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Next, we protect our vision by learning to submit under authority.
Inayofuata, tunailinda maono yetu kwa kujifunza kunyenyekea chini ya mamlaka.
Learning how to submit under authority.
Kujifunza namna ya kunyenyekea chini ya mamlaka.
A divine authority is meant to protect those who submit under it.
Maono, mamlaka ya kiungu huwalinda wale ambao wamejifunza kunyenyekea chini yake.
A divine authority. An authority cannot protect you if you don't willingly come under it.
Mamlaka ya kiungu ama mamlaka yoyote hayawezi kukulinda ama kukukinga iwapo hutanyenyekea chini ya hayo mamlaka kwa hiari.
An authority that you sabotage, an authority that you fight against cannot protect you.
Mamlaka yoyote usiyoyaheshimu, mamlaka yoyote unayoyapiga ama kupigana vita nayo hayawezi kukulinda.
Nobody will protect you if you are fighting them and trying to do funny things about them.
Hakuna anayeweza kukulinda iwapo unapigana vita naye ama unafanya vitu vya ajabu ajabu dhidi yao.
When we want to see our vision come to pass, please, brethren, learn how to come under authority.
Wakati tunataka maono yetu yapate kutimia, wapendwa, tujifunze kuja chini ya mamlaka.
When you are under an authority, number one, you recognize it.
Ukiwa chini ya mamlaka, nambari ya kwanza yatambue.
Write that down. People who are under an authority, number one, they recognize that authority over them.
Nakili hiyo. Watu walio chini ya mamlaka, kitu cha kwanza ama nambari ya kwanza, wanatambua yale mamlaka.
Children who are under the authority of their parents, they recognize the authority of their parents in their life.
Watoto walio chini ya mamlaka ya wazazi wao wanatambua mamlaka ya wazazi wao ndani ya maisha yao.
In fact, many times when they are talking, they will do reference to their parents.
Na kwa kweli kila mara wanaposema jambo watapeana mifano kwa wazazi wao.
It's just like a submitted wife. Many times, even in her talking, you will hear mention the husband.
Ni kama tu mwanamke ambaye amenyenyekea chini ya mmewe, kila mara anaposema jambo utamsikia akimtaja mmewe.
And if she's mentioning the husband on the positive side, in other words, she's telling other people, I am under my authority of my husband.
Kila mara anapotamka anataja mume wake, lakini kwa uzuri. Hapo anajaribu kupasha ule ujumbe akisema, ama kupisha ujumbe akisema kwamba hey, mimi niko chini ya mamlaka ya mume wangu.
People who are under an authority, they recognize it.
Walio chini ya mamlaka huyatambua,
And you'll hear it in their speech
na utasikia katika usemi wao na kile wanakifanya.
and what they are doing. So when you are submitted under an authority, number one, we have said, recognize it.
Kwa hivyo iwapo uko chini ya mamlaka yote na umenyenyekea kwa hiari, tumesema jambo la kwanza ya kwamba tambua yale mamlaka.
Number two, respect and honor it.
Nambari ya pili, ya heshimu yale mamlaka.
Respect and honor it.
Ya heshimu na utoe heshima kwa yale mamlaka.
I am respecting this authority. I am honoring this authority because it is protecting me.
Na heshimu haya mamlaka, natoa heshima zangu kwa haya mamlaka kwa sababu mimi nayatambua.
It is protecting my vision.
Yanalinda maono yangu.
Let me give a sad story.
Acha nipeane hadithi ya kusikitisha.
There is a servant of God who used to be under JCC.
Yupo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa chini ya uvuli wa JCC.
And then one time he became arrogant.
Wakati mmoja akakuwa mwenye majigambo, majivuno.
He left the church where he was serving and went by himself and planted a church somewhere.
Akaliacha lile kanisa ambalo lilikuwa la JCC akakwenda akaanzisha lingine kwingine.
At first, it looked like things were working for him.
Mwanzoni mambo yalikuwa ni kama yanamwendea nywele.
But after some time,
Lakini baada ya muda mfupi
attack but after attack, attack after attack were following.
akawa anakabiliwa na mashambulizi baada ya mashambulizi, mashambulizi baada ya mashambulizi.
And one of the attacks was so bad.
Na mojawapo yale mashambulizi ilikuwa mbaya sana.
That attack needed the protection of the senior, a senior person in the ministry over him.
Yale mashambulizi yalihitaji kinga kutoka kwa mtu ambaye ni wa cheo cha juu sana katika huduma yake.
When he was going through that, I suppose somebody went and talked to him.
Na Wakati alikuwa anapitia hayo, ninashuku kuna mtu alikwenda akanena naye.
He quietly went back.
Pole pole akanyatia nyatia akirudi.
He went and apologized.
Akakwenda akaomba msamaha.
And I'm sure in his apology, he didn't go empty-handed, he took a sacrifice.
Na ni uhakika kwamba wakati alikwenda kuomba ule msamaha hakukwenda mikono mitupu, alibeba kitu.
Unajua kuna msamaha mwingine hauendangi tu hivyo. Hebu angalieni juu. Kuna msamaha ingine hauendangi tu na mdomo, unaendanga na mikono. Kuna msamaha ingine hauendangi tu na mdomo, agiri. Unaenda na vitu kwa mkono. Unaposema nisamehe, unaweka hapo sacrifice. Mko quiet, mtajifunza hiyo baadaye. I'm teaching you.
Nawafunza.
I'm teaching you.
Nawafunza.
He went.
Alikwenda.
He had to apologize.
Alistahili kuomba msamaha.
He told, and this is to our very senior bishop. He told him, please forgive me. I was arrogant. I was deceived, and I left the way I left.
Na huyu ni mmojawapo wale maaskofu wakubwa sana katika huduma huo. Akasema kwamba naomba msamaha, naomba radhi, nisamehe, nilikuwa na kiburi, nilikuwa na majivuno, nikaondoka vile niliondoka, naomba msamaha.
I have realized my pride is now making me to suffer.
Nimegundua kwamba kiburi changu sasa kinanifanya nihangaike.
Forgive me.
Nisamehe.
The moment he said that, the one who he was telling forgave him.
Wakati tu alitamka hivyo, yule alikuwa akimwambia akamsamehe.
Alikuwa ameenda flat kwa tumbo. The person was telling us that. He told him, rise up.
Anatuambia kwamba alilala kifudifudi, yule mtu hasa akamwambia, haya, inuka sasa.
Then he said this.
Akasema,
Because you have come back
kwa sababu umerudi kuomba msamaha,
to apologize, whatever that has been happening to you, I'm stopping it now.
chochote kimekuwa kinatendeka maishani mwako na kisitisha sasa.
He didn't pray. He just spoke.
Hakuomba, alisema tu,
I stop everything that has been happening to you.
nakomesha kila kitu kimekuwa kinakutendekea.
Go.
Nenda,
You will succeed.
utafaulu.
When he went back, in fact, there was a very bad case, very bad one.
Aliporudi, kweli kulikuwa na kesi mbaya sana, mbaya kabisa.
A very bad case. Alikuwa afungwe maisha. When he went back, everything was
Kila kitu kilitupiwa mbali.
learning to submit your vision under a higher vision, learning to submit under an authority.
Kujifunza namna ya kunyenyekea chini ya mamlaka.
Friends, church, learn submission.
Marafiki, kanisa, jifunze kunyenyekea.
Pride will take you nowhere.
Kiburi hakitakupeleka mahali.
Arrogance will take us nowhere.
Majivuno hayatatupeleka mahali.
Learn how to be a submissive person under an authority.
Jifunze kuwa mtu mnyenyekevu chini ya mamlaka.
It will protect you.
Ya mamlaka hayo yatakulinda.
Are we here?
Je, tupo?
Tap that neighbor, tell him, learn to submit.
Guza huyo jirani, mwambie jifunze kunyenyekea.
Learn to submit. Tell them, tap them, tell them, learn how to submit.
Mguze, mwambie jifunze kunyenyekea.
Submission is wisdom. Submission is wisdom.
Kunyenyekea ni hekima. Kunyenyekea ni hekima.
Wise people, they always come under authority.
Watu wenye hekima kila mara wanakuja chini ya mamlaka.
Foolish people are arrogant everywhere, proud. They fight an authority that they need to be under.
Ila wale wapumbavu kila mara wana kiburi, wanapigana vita na mamlaka ambayo wanastahili kuwa chini yake.
Protect your vision with your submission.
Yakinge maono yako hutumia kunyenyekea.
Church, protect your vision with your submission.
Kanisa, yalinde ama yakinge maono yako kupitia kunyenyekea.
Authority will protect you and protect your vision.
Yale mamlaka yatakulinda na yalinde maono yako.
Amen.
Amina.
Are we here? Are we together?
Tuko pamoja?
Protect your vision.
Yalinde maono yako.
It will indeed stand.
Kwa Kweli yatapata kutimia maishani mwako.
in your life. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
I'm praying for you that your vision will not be aborted.
Ninakuombea kwamba maono yako hayataavika.
I'm praying for you that the vision you have will not have a miscarriage.
Ninaomba kwamba maono ulionayo mimba yake haitatoka.
You will carry the pregnancy of your vision until it is fulfilled.
Utaibeba mimba ya maono yako hadi izalike.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Lastly, as I close,
Mwisho ninapohitimisha,
a vision needs hope.
maono yanahitaji tumaini.
Hope helps you when you are running with your vision.
Tumaini hukusaidia wakati unasonga na maono yako.
Hope promotes patience.
Tumaini husababisha ama huletea
Let's read Romans chapter 8 as we close. Romans chapter 8 verse 25.
uvumilivu. Tusome Warumi 8:25.
8:25. Hope is needed while you are running with a vision.
Tumaini linahitajika wakati unasonga na maono yako.
Chapter 8 verse 25.
Warumi 8:25.
8:25.
8:25.
But if we hope for what we do not see, we eagerly wait for it with perseverance.
Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi.
Something you're not seeing, you need to have hope to wait for it.
Kitu usichokijua wastahili kuwa na tumaini unapo
Usipokiona.
kumradhi, kitu usichokiona unastahili kuwa na tumaini unapokisubiri.
You have not seen the whole vision fulfilled, so you need to have hope to see it.
Hujaona maono yako yote yakitimia, basi unastahili kuwa na subira unapongojea kujatimia.
Write this down.
Na kile yafuatayo.
Hope helps a person to be patient while he's running with a vision. Hope.
Tumaini humsaidia mtu kuwa na subira wakati anasubiri maono yake yajetimia.
Hope helps somebody to be patient while he's running with a vision.
Tumaini humsaidia mtu kuwa na subira wakati anayasubiri maono yake yaje kutimia.
Impatience is a sign of hopelessness.
Kule kukosa subira ni ishara tosha kwamba wewe huna tumaini.
People who don't have hope, many times they are impatient.
Watu wasiokuwa na tumaini kila mara wanakosa kusubiri.
But a person who has hope, many times will be very patient.
Lakini yeyote aliye na subira kila mara, au yeyote aliye na tumaini kila mara atakuwa na subira.
The more hopeful you become, the more patient you become.
Zaidi tumaini lako linavyoongezeka ndivyo subira yako inavyokuwa.
Hallelujah.
Amina.
Lastly, hope will help you overcome difficulties.
Mwisho ni kwamba tumaini litakusaidia kuyashinda mambo magumu.
Hope will help you overcome difficulties.
Tumaini litakusaidia kuyashinda mambo magumu.
Hebrews chapter 11, verse 17 to 19.
Waebrania 11:17 hadi 18.
2 Timothy 4:8.
Timotheo wa pili 4:8.
Romans 8:19.
Warumi 8:19.
Let's read Hebrews and then we pray.
Tusome Waebrania kisha tuombe.
Hebrews 11.
Waebrania 11.
Hope will help you overcome difficulties,
Tumaini litakusaidia kushinda mambo magumu.
difficult times.
Mambo magumu.
Chapter 11,
Waebrania 11
verse 17.
mstari wa 17.
By faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaac, and he had received the promises, offered up his only begotten son, of whom it was said, in Isaac Your seed shall he be called. Concluding that God was able to raise him up even from the dead, from which he also received him in a figurative sense. By faith, Isaac blessed Jacob and Esau concerning things to come. Let's just go on because I want to close. Abraham is waiting to become not just a father in his own marriage, but also a father of nations.
Abrahamu anasubiri kuwa baba, na si baba tu katika familia yake, ila baba wa mataifa.
God has just blessed him with a child.
Na basi Mungu ameshambariki tu na mwana,
And the blessing comes with a test.
na baraka hiyo imeambatana na mjarabu ama mtihani.
Just as I've told you, some blessings, they come with tests.
Kama vile tu nimeshakwambia kwamba kuna baraka zingine huja na mitihani.
Isaac is to be offered.
Isaka anastahili kutolewa kama dhabihu,
Abraham passes the test.
na Abrahamu anaupita ule mtihani.
Because Abraham hoped, even if this boy dies, God will raise him up.
Manake Abrahamu alitumainia ya kwamba hata huyu mwana akafa, Mungu ana uwezo wa kumfufua.
And I'm not going to have Isaac alone. I'm going to have many sons, many daughters, many.
Na sitakuwa tu na Isaka pekee, nitakuwa na wana wengi na mabinti wengi sana.
Hope made Abraham to overcome a challenge that he was going through.
Basi tumaini ilimfanya Abrahamu akashinda ile changamoto ama tatizo aliyokuwa nayo.
In your difficulties, have hope.
Katika mambo yako magumu, wewe kuwa nalo tumaini.
In your challenges, have hope.
Katika changamoto zako kuwa na tumaini.
In your dark seasons, have hope
Katika misimu yako ya giza kuwa na tumaini
that morning is coming.
ya kwamba asubuhi yaja,
I'll have my morning.
nitakuwa na asubuhi ya kwangu.
I will dance.
Mimi nitacheza, nitasherehekea, nitashangilia.
I will celebrate. I will rejoice. I may be in my dark night,
Huenda niwe katika usiku wangu wa giza,
but this dark night will not remain.
lakini huu usiku wa giza hautasalia pale.
My morning is coming.
Asubuhi yangu inakuja.
In your difficult times, have hope.
Katika siku zako za mambo magumu, wewe kuwa na tumaini.
Tell your friend, in your difficult times, have hope, have hope, have hope, have hope.
Mwambie jirani ya kwamba katika mambo magumu yako kuwa na tumaini, mambo yatabadilika.
Things will change. They won't kill you.
Hayo mambo hayatakuua.
Have hope.
Kuwa na tumaini, usipoteze tumaini.
Don't lose hope. And when you are being tested,
Na wakati unapitia mtihani,
know that God is testing you because He wants to mature you.
tambua kwamba Mungu anakupa ule mtihani kwa sababu anataka ukomae.
Also know that God is testing you to grow you up.
Pia jua kwamba ile mijarabu Mungu anayokupa ni kwa sababu anataka ukomae.
Know also that God is testing you to develop your character.
Jua pia kwamba Mungu anakupa mitihani ili kujenga tabia yako.
That's why He's testing you.
Ndio maana anakupa mitihani.
Also know that God is testing you to promote you.
Pia jua kwamba Mungu anakupa mtihani ili kukupandisha cheo.
When you see a test,
Wakati unauona mtihani, wewe ona kupandishwa cheo tu.
see a promotion. When you see a test,
Unapouona mtihani,
see maturation.
angalia kukomazwa.
When you see a test,
Wakati unauona mtihani, wewe ona kukua.
see growth. So when you find you are being tested, ask yourself, which area does God want me to mature?
Kwa hivyo ukipata kwamba unapitia mtihani, jiulize, je, ni eneo lipi ambalo Mungu anataka nipate kukua?
Where am I still a baby and God wants me to mature?
Ni wapi hapo ambapo ningali mtoto mchanga na Mungu anahitaji nipate kukomaa?
What promotion does God want to bring to my life?
Je, ni kupandishwa cheo kipi ambacho Mungu anataka kuniletea maishani?
Because He's bringing me a test, He wants to promote me.
Sababu ananiletea mtihani, anataka kunipandisha cheo.
So let me pass the test so that I get the promotion.
Kwa hivyo acha niupite mtihani ili nipate kupandishwa cheo.
Hallelujah.
Amina.
Hope in the midst of your difficulties. Learn to pass the test during your testing moments.
Tumaini kati ya mambo magumu ama changamoto zako, jifunze tu kupasi mtihani.
Amen.
Amina.
As you protect your vision
Unapolinda ama kukinga maono yako
against things that wants you to abort and miscarry it.
dhidi ya vitu ambavyo vinataka uavye na ama ile mimba ya maono yako itoke.
Speak well about that vision.
Tamka mambo mazuri kuhusu maono yako.
If you come to this church, talk big about this church.
Iwapo unakuja kwenye hili kanisa, basi nena mambo mazuri makubwa kuhusu hili kanisa.
Talk big about me.
Nena mambo makubwa kunihusu.
They are not here.
Hawako.
Talk big about me.
Sema maneno makubwa kunihusu.
You see, they are quiet.
Unaona vile wamenyamaza.
About you what?
Kuhusu wewe vipi?
Helen, kama unakuja hapa, ongea vitu vikubwa kuhusu Pastor John. Customer kuja unawauzia, ninaenda kanisa, kanisa yetu iko hapa. Kanisa yetu ni mzuri sana. Niko na mchungaji amepakwa. Aya. Aya. Wewe kuja utabarikiwa. Si unaona Mungu anabadilisha maisha yangu. Kuja, niko na mchungaji. Tena amepakwa, anakemeaga mapepo. Hata hii mapepo inakusumbua atakemea. Hii. Sio kusema mimi nashangaa hata hiyo kanisa naendanga tu. Najua sasa makanisa ni makanisa tu. Na wahubiri ni wahubiri tu. Inaitwaga upumbavu. Upumbavu. Hiyo ni upumbavu inaongea. Ukiwa mahali na hata kazini, usiongee vibaya kwa hiyo hapo kazini, ongea vizuri kwa hiyo kazi hapo. Hata kama kuna difficulties. Talk big about what you are doing. If you are doing business, talk big about your business.
Ukifanya biashara zungumza mambo makubwa.
Hey, talk big.
Mambo makubwa.
Aya. Are you here?
Mpo.
You don't talk bad about what you are doing and you expect things to change. It will not change.
Useme mabaya kuhusu kile unakifanya, unataka mambo yabadilike, hayatabadilika.
Talk big.
Zungumza mambo makubwa.
Look at somebody in the face, mwambie, learn to talk big of things you are doing.
Angalia mtu usoni, mwambie jifunze kuzungumza mambo makubwa kuhusu vitu unafanya.
Learn to talk big. Talk big about the church.
Zungumza mambo makubwa kuhusu kanisa.
Amen.
Amina.
Let's stand, we pray.
Tusimame tuombe.
Let's stand, we pray.
Tusimame tuombe.
Running with a vision
Kusonga na maono ama kukimbia na maono,
so that the vision is realized.
ili maono yajetimie.
Protecting the vision from miscarriage and from abortion.
Kuyakinga maono yasijeyavika ama mimba ya maono yasijetoka.
Learning how to protect it
Kujifunza namna ya kulinda maono
while you are running.
wakati unasonga nayo.
Learning to keep your hope alive.
Kujifunza kulinda tumaini lako likiwa hai.
Even when you are going through difficult times in your vision, you keep your hope alive.
Hata kama unapitia mambo magumu sana ama kipindi kigumu katika maono yako, weka tumaini lako liwe hai.
Visions are tested.
Maono yanapitia mijarabu,
And those who are carrying the vision, they are also tested and tried.
na wanaobeba yale maono pia wanapitia mijarabu na pia wanapewa mitihani.
Learn how to take the tests.
Jifunze namna ya kukalia ile mitihani.
Never backslide because you are going through a test.
Usiwahi rudi nyuma kwa sababu unapitia mtihani.
Never leave church because you are going through a test.
Usiwahi toka kanisani kwa sababu tu unapitia mtihani.
Never stop serving because you are going through a test.
Usiwahi acha kuhudumu kwa sababu tu unapitia mtihani.
The test is there to mature you up,
Ule mjarabu uko pale ili kukukomaza, kufanya ukue, kukupandisha cheo ili uwe bora zaidi.
to grow you up, to promote you, so that you become better. Close your eyes.
Fumba macho yako.
What vision?